Yaani ndani ya moyo wako ndio nuru yako ilimo.
In your heart is where your light is.
Yes. Ndio.
Moyo wako ukipona,
When your heart is healed,
bado anaendelea na sentence.
he continued with the sentence.
Somo linaendelea.
The lesson continues.
Amezungumzia hazina, akaja jicho, akageuza akasema ile nuru iliyo ndani yenu.
He speaks about the treasures, and he turned and said, that light which is in you.
Hasemi jicho tena.
It's not speaking about the eye anymore.
Ile nuru iliyo ndani yenu ikiwa giza.
That light that is in you, if it's darkness.
Sasa nuru inageukaje kuwa giza?
Now light, how does it turn into being darkness?
Unajua Yesu ni kama anakuchanganya, lakini yuko anajua anachokifanya.
It's like he's confusing you, but he knows what he does.
Ile nuru iliyo ndani yenu imo tayari.
The light that is in you, which is already there, if it's darkness, is it not that darkness?
Imo tayari. Ikiwa giza, si giza hilo. Unaweza kuwa umeokoka, unaweza kuwa mbinguni unaenda, lakini usipojua siri ya nuru, usipojua kuweka hazina, utaishi kama watu wa giza,
You might be saved and you are going to heaven. But if you don't know this secret of light, if you don't know how to lay up your treasures, you live like the people of darkness.
utateseka kama watu wa dunia.
You'll suffer like the
Yes.
Lakini leo nataka upone kama watu wa Mungu,
Gentiles. But today I want you to be healed like the people of
Amen.
uishi kama watu wa Mungu, ufanikiwe kama watu wa Mungu.
God and live like the people of God and prosper like the people of God.
Amen.
Watu wa mataifa mbalimbali, inua bendera yako, sema nimekuja kupata nuru, nimekuja kuondoa giza
People of different nations, lift up your flag. So I've come to find light. I've come to remove darkness.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I receive
Pokea neema,
Amen.
grace.